Yes, bana, ni baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate kutamatika, Young Africans wakiongoza sasa kwa timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi ligi kuu ya NBC, wakifikisha idadi ya mabao 32, Simba akishika nafasi ya pili akiwa na mabao 31, tofauti ikiwa ni pointi, wakiwa wanatofautiana hivyo hivyo kwenye mabao pointi moja na kwenye pointi magoli goli moja moja, lakini kwenye pointi ni pointi moja moja wametofautiana Simba na Young Africans. Lakini sasa Young Africans kwenye magoli anaongoza, kwenye pointi anaongoza Simba. Mchambuzi wa soka Tanzania Edo Kumwembe mara baada ya mchezo kutamatika anasema yule beki aliyesema mechi ya leo dhidi ya Young Africans wanakwenda kuwafunga kama wapo mazoezini, anacheza na amecheza, na mbona kama mazoezi yenyewe hayaoni, imekuwaje? Mbona amepotezwa? Na imekuwa yeye uchochoro wa kuruhusu kuelekea kwenye mabao matano. Baada ya mabao matano pia benchi lake la ufundi limevunjwa. Mchambuzi wa soka Tanzania akizungumza, watu kama wakitulia na kuitazama vyema Young Africans ndio timu ambayo inacheza kwa kuvutia zaidi kwa sasa, na ndio timu ambayo inacheza kwa intensity ya hali ya juu, lakini pia ndio timu ambayo inapiga pasi nzuri na zinazofika sahihi. Gusa achia twende kwao, inalipa, imeingia kwenye mfumo wa Sead Ramovic kwa namna ambavyo Young Africans wanacheza. Binafsi mimi kama Edo Kumwembe akizungumza na nukuu, Young Africans ndio timu inayopiga pasi kwa usahihi zaidi, ndio timu ambayo inapiga pasi za kuvutia zaidi, ndio timu ambayo inacheza kwa kasi zaidi, na ndio timu ambayo inacheza soka la kuvutia kuliko timu yoyote kwa sasa ligi kuu ya NBC toka aingie Sead Ramovic. Ukitazama ndio maana fomu yao inapanda kila siku. Wametoka kushinda bao 4 dhidi ya Dodoma Jiji na sasa wanashinda dhidi ya Fountain Gate bao 5-0, lakini pia walishinda bao 3 dhidi ya Mashujaa Football Club, lakini pia walishinda dhidi ya Tanzania Prison. Katika michezo hiyo yote inaonyesha ni namna gani Sead Ramovic ameitengeneza Young Africans katika ubora wa hali ya juu, na toka ameingia amekusanya alama 15 katika michezo mitano aliyosimama kwenye benchi la Young Africans kama kocha mkuu. Hivyo itosha kusema kwamba Young Africans usajili wa injinia wa kumwacha Miguel Gamondi na kumchukua Sead Ramovic umeanza kuwalipa taratibu, na kama Young Africans watampa kile ambacho anakihitaji zaidi, basi watakuwa na ukatili wa hali ya juu. Tumsifu mlinda mlango John Noble kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, kwa sababu amefanya save ambazo zimeiweka Fountain Gate hai kwa muda mrefu kutokana na ubora wa Young Africans na namna ambavyo walikuwa wanacheza. Leo hii walikuwa wanafungwa zaidi ya goli 7 mpaka 8 kwa sababu ya ubora ambao nafasi ambazo ametengeneza, mlinda mlango akawa ana clear. Pamoja na hayo, Pacome Zouzoua anacheza kwa kutaka mkataba mpya. Tayari naaminika alishasaini mkataba, lakini ni kama anawaambia viongozi kwamba mnahitaji kuongeza pesa kwenye salaries kwa sababu performance yake katika msimu huu inazidi kutisha. Amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaiongoza safu ya ushambuliaji Young Africans kutafuta mabao kwa kila hali na mali. Amekuwa mchezaji msumbufu kwenye kikosi cha Young Africans, ukiachilia mbali performance ambayo kwa sasa Dube anaonesha, Clement Mzize pia wanaonesha wote kwamba ni timu ambayo kwa sasa mfumo wa Sead Ramovic unaanza kuingia kwenye wachezaji wa Young Africans na wanacheza katika spidi ya hali ya juu. Ninajiuliza akija kurejea Max katika kiwango chake bora, Max Nzengeli akirejea katika kiwango chake bora, hii Young Africans na namna ambavyo wanakimbia, wapinzani watakuwa wanapata tabu kiasi gani? Lakini ukiachana na Max Nzengeli bado kuna Chama Clatous yupo majeruhi. Chama sio mtu wa kukimbia. Je, ataweza kufiti kwenye mfumo wa Sead Ramovic akirejea? Yote hayo yote atakuja kutupa majibu mwalimu Sead Ramovic, kwa maana kama ameweza kutupa majibu kwa Kibwana Shomari ambaye Gamondi alitaka kuzeesha kiwango chake na kuua kiwango chake, leo hii anathibitisha kiwango alichonacho Kibwana Shomari. Toka ameanza anazidi kuuasha siku hadi siku. Lakini pia tumeona Chadrack Boka akitokea majeruhi amerejea katika kiwango bora sana kweli kweli. Chadrack Boka ameanza kuprovide assist kipindi cha kwanza, bao la kwanza la Pacome Zouzoua kwa mchezo, lakini pia ukitazama namna ambavyo ana overlap anakupa uthibitisho kwamba yeye ni bora mara 100 zaidi ya bwana mdogo Nickson Kibabage, kwa maana kwamba Nickson Kibabage ameshindwa kuwa na end product, kwa maana hata anavyo overlap anashindwa kutengeneza hatari kwa timu pinzani. Hivyo basi Young Africans wamekuwa bora sana kwa kutengeneza nafasi kupitia pembeni, kupitia katikati. Ndiyo timu ambayo inaweza ikatengeneza pasi au ikatengeneza nafasi ambazo zinapita katikati ya viungo wa timu pinzani. Hakuna timu nyingine ambayo inaweza ikapitisha mipira katikati ikavunja mstari wa ulinzi wa timu pinzani, kwa maana kiungo wa chini. Hakuna timu hiyo zaidi ya Young Africans ndio inayofanya hivyo. Ina uwezo wa kupita katikati, inaweza kupita pembeni. Yote kwa yote, msimu huu Young Africans Bado wanayo nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wao kwa mara nyingine tena, kwa sababu inakuwa iko bora zaidi hata ya Simba Sports Club, pamoja kwamba ni timu ambayo inaongoza ligi ikiwa inaishinda alama moja, bado naipa ubingwa Young Africans kwa sababu wanayo timu na kikosi ambacho kina quality kubwa kuliko timu zote kwenye ligi kuu ya NBC kwa msimu huu.